Mbona mwenzangu mzima afu mimi ndo na tatizo.
Pale ndo pressure inapanda. Mimi natarajia uniambie kila kitu ambacho kiko kichwani kwako ambacho ni kero kuliko kutumia simu. Mimi napenda nikusikie zaidi kuliko mimi kusema.
Kama nilivyosema kwamba hofu mimi ndo labda yawezekana ndo inayonisumbua hofu, kwa sababu ili tatizo ninalo mimi, sio mwenzangu, na mwenzangu mpaka leo hii hajui kwamba mimi nina tatizo hili,
Hofu. Mm. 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 Mm.
kwa sababu kila mtu na jinsi anavyomuelewa mwenzie. Wengine ukimwambia analipokea tu, hawi na tatizo lolote, lakini kwa upande wangu mimi nikisema nimwambie, ina maana hapo ndo itakuwa mwisho wa mimi kuishi na yeye.
Mm. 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 Kwa nini iwe mwisho?
Mtu si unamwangalia baba, unamfahamu. Kama jambo dogo anashindwa kulivumilia, ndio baba.
Tokea nikufahamu, tokea nikufahamu hadi leo tunaonana uso kwa macho. Changamoto ya afya yako ni nini ambayo itampelekea mtu huyu ni mgonjwa?
Mimi kwa yani nimesema toka nilipoanza kutumia dawa zinazotoka kwako sina changamoto ya aina yoyote.
Sasa unajua mimi natafuta mantiki ya wewe kuendelea kutumia dawa. Nakumbuka nishakupaga chanjo yangu kameza.
Ndio.
Tatizo liko wapi? Na mimi mtu anipe milioni 2 ile simpi. Sasa nikasema Mungu katukutanisha sasa, ndo nataka kujua kutoka kwako tatizo liko wapi. Hebu unieleze.
Yaani tatizo mimi ninapokunywa dawa baba, dawa nakunywa, lakini nitapomaliza, nitakapopima nakuta tatizo liko pale pale, ila sina changamoto ya aina yoyote, kwa sababu mimi dawa za kuongeza siku
Hebu tizama kipimo hichi hapa, hebu niambie, hebu tizama.
negative.
Sikiliza bwana.
Ndio.
Piga picha, tupa kwenye dustbin.
Asante.
Na hivi tupa kwenye dustbin. Na hivi tupa kwenye dustbin.
Asante baba.
Sasa jisikilize.
Ndio baba.
Wewe kakae nyumbani, ishi kwa amani na utulivu. Neno la ugonjwa futa kichwani kwako, futa.
Ndio baba.
Ile chanjo nilokupa nilikuthamini kama unavyoniita mzazi wako. Wewe sio kupata virusi, sio HIV aina yoyote huwezi kupata.
Nashukuru baba.
Yaani hilo mwanasayansi yoyote, profesa yoyote, wewe mlete kwangu. Hana nauli, mimi nitakupa nauli, hata ya ndege, aje athibitishe kwa wewe una positive.
Nashukuru baba.
Kama kunywa kama mimi ninavyokunywa. Mimi kila asubuhi nakunywa 49, jioni nakunywa 45.
Sawa.
Lengo ni mambo mawili tu: kuimarisha kinga ili uepukane na magonjwa mengine.
Yanaweza yakajitokeza baadaye. Kinachozalisha magonjwa katika mwili hasa ni vitu viwili kwa uelewa wangu. Chakula kinazalisha magonjwa.
Ndio.
Hichi ni kitu sisi Waafrika hatuna taaluma ya chakula, sisi tunajilia ovyo.
Ndio baba.
Kwa hii inazalisha sana magonjwa
Ndio.
kutokana na milo yetu, na hatuna elimu ya chakula, hatujui tule wanga kiwango gani, tule hichi kiwango gani, sisi tunajilia tunachokipata kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo. Hii inasababisha sana maradhi.
Ndio.
Na hakuna jinsi, ukiwa ugali kula, ukiwa maharage kula, ukiwa nini kula, ndio maisha ambayo Afrika tunaishi nayo. Kwa hiyo hilo lisio na wasiwasi. Lakini kingine, kama uliwahi kumeza ARV, hivi vipimo vingine hivi ambavyo vinauza shilingi 3,000, 5,000, ukiwa na infection yoyote mwilini, kile kina react. Kuna vinywaji sipendi kuvisema tu kwa sababu wakubwa wasije wakakasirika, lakini ukinywa ina react. Kwa cha kufanya ni hivi, limao nafikiri kwenu huko ipo Tukuyu.
Yapo mengi kasoro ndimu ndo shida.
Haya, sasa wewe kwa mfano, baada ya miezi 3
Ndio.
unachukua malimao yako, siku ya kwanza 4, siku ya pili 8, siku ya tatu 12, sawa, siku ya nne 16, 16.
Ndio.
Lakini haya malimao unayakosha vizuri, ukishakosha vizuri unayakata, unakamua haya malimao 4.
Ndio.
Sharti lake unakunywa saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni,
Ndio.
kidogo kidogo, ukiwa kwenye sokoni au ukiwa dukani au ukiwa nyumbani, popote pale ulipo, unakuwa na kachupa kako kadogo, kila dakika au baada ya saa, lakini unapiga hesabu ndani ya saa 12 hiyo imeisha.
Sawa.
Halafu kesho anakuwa 8,
Ndio.
kesho kutwa
12.
inayofuata 16.
16. Siku 4.
Halafu unarudi siku 4, unarudi unatoka kwenye 16 unarudi kwenye 12, unarudi kwenye 8, unarudi kwenye 4, umemaliza.
Ndio. Ndio.
Kaa miezi 6, rudia tena hii.
Sawa.
Miezi 6, rudia tena hii. Hakuna virus atokaa kwenye damu yako, hata wakuvuta hakuna. Kikubwa kama uko nyumbani, ugali wako usikose kitunguu. Kama ni wali, kama ni ndizi, kama nini, weka silesi za kitunguu maji kimoja, malaria kwako itakuwa haipo. Mbaya zaidi katika haya magonjwa ni malaria.
Sawa.
Basi, lakini usihangaiki na virusi. Nakwambia nikiwa na akili timamu, nilikwambia na nimekuambia. Lakini ukitaka kupima hivi vipimo vya ovyo ovyo utajipa pressure ya bure tu.
Nashukuru baba.
Utajipa pressure ya bure kabisa. Nenda Tukuyu, kaa, endelea na mume wako, ishi vizuri, acha mambo ya kuhangaika. Kama mtu anasema bwana wewe una HIV, wala usibishani naye.
Ndio.
Wewe nitumie message au nipigie mpaka unipate, bwana fulani anasema hivi, basi wewe nijulishe.
Sawa.
Haya, mimi nakuruhusu.
Sasa naomba niulize hivyo vinywaji baba, unaweza ukakuta ndo tunatumia sasa, uweze ukaniambia kwamba ni vinywaji gani vibaya?
Karibu. Sasa unakula vinywaji vya nini?
Eh?
Vinywaji vya nini unakula?
Mimi pombe sinywi. Sasa zinaweza zikawa labda soda au juisi.
Sasa vingine si achana navyo. Sisi tukamue machungwa unywe, ukamue embe unywe, hao ya wengine si waachie wenyewe. Au tuonekana sio mwanamke wa mjini unywe nini si nini.
Pia ninaomba niulize kuhusu kushirikiana na mwenzangu inakuwaje?
Na wewe mimi sina wasiwasi na wewe. Ndio maana unajua nimekushangaa hiyo siku ulivyokuja sikusema kitu, nilikaa kimya, unajua sikuuliza.
Ndio.
Nijua tutaulizana leo. Labda nikuulize. Unajua kuna mtu anaona bora akija kwangu anaweza mimi nikafanya kingine ambacho hakipo. Lakini kwa yule niliyomwambia, kama wewe nilikwambia bwana wewe virusi itakuwa hakuna.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo
Niulize la mwisho.
Auliza maswali, wewe uliza, sina kazi sasa. Uliza mpaka hamu yako iishe.
Nilikusikia YouTube unasema kuna mafuta,
Ndio maana nimekupa hiyo.
ukasema siyasemi. Nilikuwa nataka kujua ni mafuta gani haya
Mafuta?
mafuta. Ulisema unapaka, yaani kabla hujaanza kushirikiana na mwenzio kuna mafuta unatumia.
Ah, okay. Si atakushtukia au?
Hapana baba,
Atakushtukia.
hawezi.
Basi nitakueleza, nitakuonesha. Nilikuwa nayo hapa chupa. Nauza 2000, sio 3000. Hii ni bora kuliko kondomu kwa sababu, lakini mpaka saa 2 hivi nitakuwa nimeyakumbuka, nitakwambia.
Ndio,
Hayo mafuta mpaka huwezi kupata madhara yote.
nashukuru baba. Kwa hiyo gharama inakuwaje?
Ah, na?
Gharama inakuwaje?
Ah, mimi nimekusaidia bure. Kwa hiyo utanipa hela nipe tu ya mafuta, lakini sio kwa sababu ya matibabu. Sababu si umekuja kwangu bwana. Na tukui mpaka hapa na ule shilingi ngapi?
65,000 kwa sasa hivi.
65,000.
Eh.
No.
Baba, naomba nikurushie kwenye simu, maana hela nilionayo na ulichonifanyia haviendani.
Haina neno, haina neno. Haya, nipe niweke mafuta. Lakini kuswala la HIV nakwambia nikiwa na akili timamu. Asikuje sijui profesa sijui nani, achana naye. Na kama anathibitisha, wewe mlete kwangu na kipimo chake.
Nashukuru, nashukuru.
Wewe nishasema huwezi kuwa na HIV. Labda Mungu tu, lakini sio sayansi. Sayansi hakuna.
Sawa.
Huwezi kuniita mimi mzee wako afu na virusi.
Kwa hiyo zile dawa siwezi kuongeza zingine.
Nakwambia unywe tu kama mapenzi tu, lakini sio kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa hapana.
Sawa baba,
Mimi kama mimi ninavyoamua tu kunywa tu kwa namna hiyo. Usinywe eti kwa sababu ya ugonjwa, hapana.
nashukuru.
Haya, asante.
Asante baba.
Haya mama yangu. Kwa hiyo utaondoka lini? Utaondoka Alhamisi.
Naondoka Alhamisi. Eh, asante.
Haya basi sawa. Haya mama, asante.